Msimu uliopita zilikuwa ni bora, lakini pia kwa picha ambazo tumeziona mpaka hivi sasa inaonekana kwamba jezi ambazo zinakwenda kutazama za msimu ujao za Young Africans ni bora pengine kuliko za msimu uliopita.
Hiyo ni kweli. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwanza kwa kunipa fursa hii. Napenda pia kuwashukuru GSM chini ya Mheshimiwa Gharib pamoja na Bwana Hersi pamoja na timu yake nzima kina Bumbule, kina Haji na wote kwa kunipa ushirikiano mkubwa. Familia yangu, mke wangu na wote. Tukisemea jezi za mwaka jana na za mwaka huu ni kwamba sisi tunaendeleza historia ya kile ambacho tumekifanya mwaka jana. Kwa hiyo tulichokifanya mwaka jana ni kwamba tuli dedicate kwa ajili ya wananchi kuweza kujulikana kwamba wamethaminika, kwa sababu sio rahisi watu kuwepo na nyie kwa miaka yote karibia 80 na kitu alafu hawajakuwa appreciated. Sasa hii tunaonyesha kwamba mfumo mpya uliokuja kwenye Yanga umekuja kuona zile tofauti kidogo na kuziweka vizuri. So ukitoka kwenye watu, sasa hivi tunaongelea nchi kama nchi. Sisi ni tunaenda kuwa klabu bingwa Afrika, klabu bingwa Afrika mwaka huu Mungu akitujalia. Kwa hiyo lazima tutengeneze kitu ambacho kitatangaza nchi kama nchi. Kama mnavyosikia mama anasema kuhusu Royal Tour akazunguka na wapi na wapi. Watu wengi wanakuja nchini. Watakujaje? Wanapokuja nchini ni klabu moja ambayo ni bingwa sasa hivi na ni klabu ya Yanga. So na ni klabu yenye thamani kubwa sasa hivi kuliko klabu zote. Kwa hiyo lazima tuwe na ile hadhi ambayo tunaendana na kiongozi wa nchi anavyotaka, na sisi tuna hadhi hiyo. Ndio maana tukaelezea vile. Pili, tukaelezea mfumo wa mabadiliko katika mfumo wa kisasa digitali. Wanachama wote wameunganishwa kwenye matawi yao kwa kutumia mfumo wa kidigitali. Basi na ile tukaiweka moja ya story ya kuelezea. Tukatoka hapo tukaweza kuwapa heshima zao wachezaji wa Kongo wote waliopita katika timu ya Yanga tangia ilivyoanzishwa kama mlivyoona pale. Kwa hiyo ni kwamba hii itakuwa ni hamasa hata katika wale wachezaji ambao wapya sasa hivi kwenye Yanga au timu zozote kujua kwamba pindi unapofanya jambo zuri, siku moja utakuja utathaminika, utapewa heshima yako unayostahili. Kwa hiyo sisi tumetoa historia kwenye vitabu, tumeweka kwenye jezi. Kwa hiyo sisi ni wasimulizi, ni wabunifu, lakini tunasimulia kitu kwa kupitia hiki kipawa Mungu alichotupa ambacho ni nguo. Kwa hiyo sisi Yanga kama Yanga itakuwa ni klabu ambayo siku zote inatoa historia yao kwa kutumia jezi. Umenielewa? Yeah.
Sawa, kwa hicho ambacho umekizungumza, kuna jezi ya rangi nyeusi, kijani pamoja na njano.
Ndio. Ndio.
Kwenye njano, kwenye kijani ndo kuna vile nyumba nyumba pamoja na mnara ule wa askari pale.
Zile monuments, zile inaitwa monuments. Yani sehemu ambazo ni mashuhuri kwenye miji ndio ziko pale. Ndio.
Na ile jezi nyingine ambayo ni ya njano, tunaona kuna visali visali vimechorwa. Ile ina maana gani?
Ile ndio nimesema matawi yote ya Yanga nchi nzima yameapia katika ile jezi, kwamba wameingia katika mfumo wa digitali transformation, ambapo wanachama matawi yote yameunganishwa kidigitali. Ndio kile tulichokipresent pale. Ile mistari sio imechorwa chorwa, yale ni matawi, yani unavyosikia kama sasa hivi hapa tuko Ilala na tawi la Kinondoni linaonekana pale, Temeke linaonekana pale, mpaka unatoka nje ya Dar es Salaam unaenda mikoa mingine. Kwa ile jezi nzima imezungumzia connection zote za wanachama wote wa Yanga nchi nzima. Ndio tulichokiweka pale. Yeah.
Na kile kinachoonekana kwenye jezi ya rangi nyeusi kama saini za wachezaji,
Sasa zile ni signature za wachezaji ma MVP wote waliopita kuchezea Yanga kwa miaka tangia ilivyoanzishwa mpaka sasa hivi. Umeona kina Lujamila, John Mwasasu, Manara na wote wako pale. Umeelewa eh? Kwa hiyo tumeweka pale kama kuwapa heshima yao ma MVP. Kama heshima yao. Wewe mtu kama Manara, mfano mzee Manara, leo anaona wanachama wake wa Yanga wamemvaa kwenye jezi, ni heshima kubwa sana. Umeelewa? Yaani tunarudisha heshima za wale wazee kwenye kizazi hichi. Tunaelezea ubora wao, tunaelezea umuhimu wao kwenye club na vile vile tunaielezea dunia kwamba na sisi tunawathamini. Ndio hicho kitu tulichokifanya. Yeah.
kulikuwa kuna ugumu gani wakati wewe unapeleka hayo mawazo? Pengine wakati unapeleka hayo mawazo, Young Africans uongozi wao pia ulikuwa na mawazo tofauti. Mlioona mawazo ama kulikuwa kuna mapingano ya mawazo, mwisho wa siku mkapata hiki ambacho mmekileta?
Kama ulivyosikia kwamba Yanga sasa hivi imeenda kwenye transformation, gundua kwamba ni timu iliyoingia yenye mawazo chanya, timu iliyoingia ina mawazo ambayo ni tofauti, na ndio maana wakanichukua mimi kunifanya ndio mbunifu mkuu wa jezi zao tangia ile season iliyopita kwenda kwenye season hii. Ni kwamba ukiona tu hivyo ni kwamba ni mabadiliko.
Kwamba Yanga ya zamani na Yanga sasa hivi vitu vingi vimebadilika. Nadhani na nyinyi mmeona jinsi timu ilivyoshinda vikombe, jinsi timu ilivyopokelewa, jinsi timu inavyotoa jezi zake. Nadhani hakuna klabu yoyote ambayo inaweza kaifikia Yanga kwa kiwango hicho kwa sasa hivi tunachokiongea. Yeah.
Na material yake, kwa sababu pia watu wanataka kufahamu na material.
Kwenye material nadhani sisi ndo klabu bora kabisa, sio tu Tanzania, nadhani Afrika nzima. Watu watapoenda kununua zile jezi ndo watajua vizuri. Watu wakienda wakaishika ile jezi, wakazama ile material tulioichagua, kila kitu ni details, attention to details katika kila kitu tulichokifanya. Yeah.
Sawa sana.